Pia kuna yule binti niliyowaambia alibakwa miaka hiyo 89, yule ambaye alifanya kile kitendo anajifungia ndani, atoki tena nje,
Haleluya.
na akimwona yule binti anakimbia. Chanzo cha matatizo yako, ingawa unajitoa sana kwenye familia. Bahati mbaya mama mkwe alimlaani mtoto wake kwa kuotesha kiazi kwenye shamba, akamwambia ondoa, akamwambia siondoe mama, lakini chakula. Akavua nguo akamlaani yule mtoto, akapata kansa ya koromeo. Lakini kabla ya kufa akamwambia mama, unaniua, lakini hakufanya hivyo. Mama anaumwa vibaya mno usiku na mchana, watoto wote wanaumwa kila mahali. Naombeni sala zenu, tuko kwenye mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijaitwa. Ila nashukuru Mungu siku ya Alhamisi, maana niliambiwa tarehe 1 utaanza. Ila kabla ya tarehe 1 siku ya Alhamisi, Jumatano akanipigia simu na kuniambia sasa anza kazi. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu nimepata kazi.
Akiwa na huu mwili, akiwa sio angel, amezaa watoto kadhaa, hajijui kwamba ameolewa. Baada ya kufunguliwa akasema yeye hana mtoto na hana mume, ndio huyu hapa.
Amen.
Hivi mnaelewa? Yaani amekaa na mume wake miaka kadhaa.
Ndio baba.
Huku akikaa kumbe ulikuwa ni mzimu sio mtu. Kuja hapa ndo akafunguliwa akawa angel mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo ana shuhuda yake, ninaona nataka kutusalimia na shuhuda yake. Mwanangu, Mungu akubariki. Naomba mike, mwana adui anabana sasa. Wakati angel anataka aachie mambo. Yeah? Chukua huku mitambo sasa hivi. Asante sana. Taratibu mic yetu ndio hivyo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sogea kidogo mama.
Mimi nimesimama mbele yenu hapa na shuhuda mbili.
Mwanangu.
Ya kwanza nilifiwa na baba.
Alifiwa na baba kweli.
Hiyo sio shuhuda lakini. Ila mimi ni mtu wa Kenya.
Majonzi.
Mume wangu nilimshirikisha akaniambiaje, nataka usiende kwenu kupeleka msiba. Nikaona huyu atanisumbua kichwa. Sikumwambia, nikazima simu. Siku ya tatu tukasafirisha msiba mpaka Kenya. Siku tunarudi niko mpakani, tuko Horohoro. Nikawasha simu nikamwambiaje, sisi tunarudi. Akaniuliza mnarudi wapi? Nikamwambia tunatoka Kenya kupeleka msiba. Aliniporomoshea message ambazo tangu kuzaliwa sijawahi kuziona wala kuzisikia.
Sio nzuri.
Baada ya kunipa pole, alinikashifu pamoja na marehemu baba yangu. Kitu ambacho kiliniuma zaidi,
Mzee usikoroge, tulia.
aliniambiaje, nilikuona una nuru lakini sasa huna nuru tena, unanipenda sana wewe, sina mpango na wewe. Kidogo nigongwe na gari, nilikuwa nampeleka mtoto shule.
Lazima kizunguzungu kije.
Mwanamke mmoja akanivuta akaniambia una nini? Nikamwambia niache. Nikakusanya nguo zangu zote nampeleka mtoto kwao. Kweli nilichanganyikiwa, nikawa natembea kama vile yani niko kama chizi.
Maana maneno mabaya yametoka kwa mpenzi wako.
Alafu nimetoka kufiwa sina hata wiki. Baadaye niliporudi nyumbani nilichukua mafuta ya kula nikayaombea. Nikasema yeye mafuta. Nasema hivi, kama kweli huyu ni mume wangu, ulinipa na nilitokea madhabahuni kwa mtumishi Jackson. Nakunywa mafuta yote na naomba arudi. Nilisikia.
Sira ya Bwana.
Sijui andiko liko kwenye Biblia gani, maana mimi sijui hata ninasomaje hiyo Biblia. Nilikunywa yale mafuta yote nilikanywa, niliyoyaombea. Nikachukua na maji nayo nikasemea vile mimi najisikia kusema, nilikunywa yote. Ni mamangu mdogo anakaa Tabata, nikamuita, nikamuelezea, yeye kaokoka, akaniombea. Tangu ninywe yale mafuta nikajisikia nina amani, nikaachana naye. Sijakaa hata siku mbili nasikia tu message, mke wangu nakupenda sana, nataka
Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele. Ukasikia by my sweet my carpet by kanyambili love.
yaani maneno yote anasema yeye, hivi nachukua likizo, niko njiani nakuja hivi, wakati wote anaweza akaja likizo. Kwa hiyo namsubiria tu na yeye nimwangalie usoni, yale maneno aliyosema ni yeye au si yeye.
Amen.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa na shilingi 20,000. Nikasema, nikaja kwa baba nikamwambia nina pesa nayo nilipewa na ndugu yangu, natamani na mimi nifungue biashara nifanye mambo yangu kama wanawake wengine. Kweli nililia, nikabarikiwa. Nikaja hapa, ile ile pesa nilokuwa nayo kuna kitu nilinunua na mpaka leo biashara yangu ni kubwa. Baadaye nilikuja nikaleta biashara yangu, sikuwa nikasema nitauza mpaka lini nilete kutoa nani shukrani yangu. Nilibeba ile ndogo ambayo nilianza nayo na baba ni shahidi, nikaileta hapa. Lakini leo nasimama sina mwezi, Nauza vinywaji na baadhi ya vitu vingine, ila meza yangu nikiangalia mimi mwenyewe nasema hakika ni Bwana, inapendeza mpaka nasikia raha.
Tegemeo langu na tena ni